Eti dada, vipi mwenzangu, labda wewe mwenzangu kidogo unaweza kuwa mwenyeji, unaelewa ratiba zao hapa? Naona kama muda unaenda.
Mi mwenyewe hata bado sijajua.
Mimi ndo naripoti leo hapa chuoni. Wewe mwenzangu umeripoti lini? Una wiki au labda?
Aka, mi nimeripoti jana tu. Jana yenyewe umetueusha, mi hata sielewi kinachoendelea. Naona tumekuja tu kama hivi hapa unavyoona, ndo tumekaa tunasubiria.
Na kwa hiyo hujamjua hata atakayetufundisha? Maana nimekuja na usongo wote nakwambia, na hamu ya kusoma kwelikweli yani. Sasa naona muda unaenda, hata masomo yenyewe siyajui wala nini. Basi ngoja tuendelee kusubiri.
Ah, kuhusu mwalimu atakuja tu sasa hivi tu ataingia, wala usiwe na wasiwasi. He. Yaani ndio wenyewe mnaopasuaga, ina maana umekuja una hamu ya kusoma. Si mchezo.
Haya, nyie udwanzi, hamjambo?
Hatujambo. Shikamoo mwalimu.
Marahaba. Do, ingekuwa shikamoo inanipa hela, si ningekuwa tajiri mimi. Haya, nyie vibilongala, tega sikio sasa. Hizi nawatajieni ni amri za chuo. Ushike amri za chuo, weka kwenye bongo lako hilo. Amri ya kwanza, hiki ni chuo chako, usiwe na chuo chingine isipokuwa hichi. Haya, tunaenda amri ya pili hapo. Usilitaje bure jina la chuo chako, maana utawaumiza wengine. Amri ya tatu, ikumbuke siku uliyochaguliwa na kuiheshimu. Waheshimu TCU, bodi ya mikopo na uongozi wa chuo ili uendelee kuwepo chuoni. Hiyo ni amri ya nne. Amri ya tano, usisapu. Amri ya sita, usidisko. Amri ya saba, usitumie mkopo ovyo. Amri ya nane, usitamani chuo cha mwenzio. Amri ya tisa, usitamani fakati ya mwenzio. Na amri ya 10 na ya mwisho, usitamani bumu lake wala demu wake wala chochote alicho nacho. Chezea chuo wewe.